Hello, karibu tena kwenye channel hii tuweze kuendelea kujifunza mambo mbalimbali, na nina bado naendelea kwa habari ya wito, naendelea kwa habari ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika video hii tunaenda kuangalia ni mambo gani yana uwezo wa kuua huduma iliyoko ndani yako. Moja ya kitu ambacho kina uwezo wa kuua huduma yako ni wewe kutokuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna communicate na Mungu kwa njia ya maombi, na kupitia maombi Mungu husema na sisi na hutuambia mambo mbalimbali yanayohusu huduma. Kwa hiyo sasa ukiwa ni mtu ambaye huna maombi, maana yake utashindwa kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Tukiangalia Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu wa maombi kila wakati. Alikuwa akiwacha makutano, anaenda kwenye maeneo ya faraga, anaenda anaomba. Alikuwa na muda faraga na Mungu. Yes, hapa ninaongelea kuhusiana na maombi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na maombi private ya wewe na Mungu, umwambie Mungu kile unachohitaji. Mungu akuongoze, Mungu akupe maelekezo, Mungu akusaidie katika mambo mbalimbali yanayohusu huduma. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na maombi binafsi na Mungu. Jambo lingine ambalo linaweza likaua huduma yako, kuto kushirikiana na kuto kumsikiliza Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu baada ya yeye kupaa akasema, mimi ninaondoka, lakini atakuja msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu, na yeye atakayewafundisha katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Anayetuongoza, anayetushauri, anayetuelekeza ni Roho Mtakatifu. Sasa utakapokuwa ukipata maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu na wewe ukiwa unaya ignore, maana yake sasa utakuwa unaenda tofauti na vile Mungu anaenda, kwa sababu yeye atatuambia mambo yote. Yeye ndo atakayetuelekeza katika mambo yote, huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipomsikiliza, utamsikiliza nani? Yaani ni sawasawa umeajiriwa katika ofisi na bosi, alafu unaingia kwenye ile ofisi, unaanza kufanya kazi, bosi anaanza kukupa maelekezo, hutaki kumsikiliza bosi. Utakuwa unafanyaje? Haiwezekani. Lazima unyenyekee kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akupe maelekezo. Ni muhimu sana kuongozwa na Roho Mtakatifu katika huduma. Lakini jambo lingine, jiepushe sana na kutaka umaarufu. Huduma is not all about kufahamika na watu, kujulikanika na watu. Hapana. Hapana. Wewe unachopaswa ni kumtangaza Kristo, Kristo ajulikane kwa watu. Sio wewe kujitangaza watu wakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu mwenyewe ndo atakupa hizo promotion. Mungu mwenyewe ndo atakupromote ili watu waweze kufikia ule ujumbe ambao ameweka ndani yako. Lakini wewe unachopaswa kufocus ni kwenye kuitangaza kweli ya Mungu, kwenye kufundisha ile kweli ya Mungu, kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kufahamika na watu sawa, lakini hata ukifahamika na watu, endelea kunyenyekea, endelea kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Usijifanye you're a big celebrate, unajua mimi ni mwinjilisti mkubwa, mimi sijui ni nini. No, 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 no. Havikusaidii chochote. Na kwanza maarufu kuliko wote ulimwenguni mzima ni Yesu Kristo, ambaye alikuja akaishi kwa miaka 3 tu, lakini alifanya impact kubwa ya kuleta wokovu kwa mwanadamu. Mpaka leo maelfu na maelfu yanaokoka akisikia jina la Yesu. Kwa hiyo you cannot break that record. Sisi tumetumwa tutumike tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo stick kwenye ile main goal. Main goal ni kufikisha injili kwa watu. Main goal ni kuhubiri injili kwa kila kiumbe, na aaminie na kubatizwa ataokoka. Amesema nimewatuma mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. That is the main goal. Stick to that. Lakini kitu kingine kitakachoweza kuiua huduma yako ni wewe kukataa maarifa. Tukisoma katika ile Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami pia nimekukataa. Mungu anataka atumie watu wenye maarifa. Ni lazima unapoingia katika huduma uwe ni mtu wa kujiwekeza katika kuyatafuta maarifa. Maarifa ya neno la Mungu kwa kusoma neno la Mungu, maarifa ya mambo kadha wa kadha yanayohusu hata na jamii na mambo mengine. Ni lazima uwe ni mtu msomi. Kuna usemi unasema a leader is a reader.
Bwana Yesu asifiwe. You have to read some books. Unatakiwa ni mtu wa kuyatafuta maarifa. Sema mkamate elimu usimwache aende zake. Elimu sio ile tu ya darasani, hapana. Hata elimu ya kumjua Mungu unatakiwa kustick nayo. Jifunze neno la Mungu, yatafakari maneno ya Mungu. Biblia inasema ukitaka kufanikiwa ni lazima utafakari neno la Mungu mchana na usiku. Katika Yoshua 1:8. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuyatafute maarifa, maarifa ya neno la Mungu, maarifa namna gani ya kutumika katika huduma. Wanasema anointing without knowledge ni uharibifu. Upako bila maarifa unaweza ukaleta uangamivu. Ni lazima tujifunze ili hata ile anointing Mungu anayoachilia ndani yetu iweze kutumika kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema usiyakatae maarifa, kwa sababu ukiyakataa na mimi ninakukataa. Lakini jambo lingine la muhimu sana la kuzingatia ni kuto kutumika katika kiburi na majivuno. Tukisoma katika Mithali 16 mstari wa 5 unasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukia kiburi. Shetani alijiinua baada ya kuona kwamba yeye ni malaika wa sifa kule mbinguni akiimba, kila kitu kinatulia, kinakaa mahali pake, basi akajiona yeye ndio ni mkuu kuliko Mungu. Na matokeo yake sasa akashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma tena katika Mithali 21, Mithali 21 mstari wa 24 anasema mwenye kiburi na kutakabali jina lake ni mbishi, hutenda mambo katika majivuno na kiburi chake. Katika Mithali 29 mstari wa 23 anasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuepuke sana kuwa na majivuno. Wakati mwingine unaposimama watu wanapokushukuru kulia na kushoto, unaweza kujiona mimi yani ndo mimi, lakini hapana. Unapofanya huduma kuwa mnyenyekevu, kwa sababu wenye kiburi Mungu huwashusha, kwa sababu anachukia kiburi. Lakini jambo lingine la msingi la kuangalia ni kwamba unapokuwa katika mahusiano yasiyo sahihi yanaweza kupelekea kuiua huduma yako. Ninakumbuka kuna video ambayo nilifanya nikawa naongelea ni namna gani mahusiano yasiyo sahihi yanaweza kaua huduma yako, na nikatoa mfano wa Samson na Delila. Delila alimtoa kwenye reli kabisa Samson. Kwa sababu gani? Ya mahusiano. Kwa hiyo inawezekana isiwe ni mahusiano ya kimapenzi, lakini akawa ni mahusiano ya kirafiki. Yes, ukiambatana na marafiki wabaya, Biblia inasema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo mara ile association yako inaweza ikapelekea kuua kile Mungu alichoweka ndani yako. Na unatakiwa kujua kwamba unapokuwa umeitwa katika wito fulani, shetani anapanga mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuua kile kilichoko ndani yako. Kwa hiyo anaweza akatumia mtu yoyote, kama ameshindwa kukuinua katika kiburi, kama ameshindwa kukuinua katika tamaa ya kupenda fedha na mambo mengine yanayokuhusu mwenyewe binafsi, basi atatumia people around you kwa ajili ya kuspoil kile kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga sana una marafiki wa namna gani. Chunga sana unajiassociate na watu wa namna gani, kwa sababu watu unaojiassociate nao wanaweza kaua kile kilichoko ndani yako. Mungu akubariki sana. I hope nimekusaidia kwa namna moja ama nyingine. See you next time.